Nina Mwananchi, nina Nipashe Mwanga wa Jamii, nina Majira gazeti huru la kila siku, nina The Guardian, nina Jambo Leo Sauti ya Jamii na nina Uhuru Wikendi. Moja kwa moja basi nianze na Mwananchi ambapo habari kubwa inasema hapa, mhasibu adaiwa kujilipia mishahara ya wastaafu 57. Ina thamani ya shilingi milioni 29.4. Mwingine ajilipa mshahara wa marehemu wa miaka 4, watumishi hewa wakopa. Habari hii kwa undani zaidi basi utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Wachumi wakosoa utekelezaji wa bajeti. Habari hii inaendelea ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Mlowola atimiza siku 135 TAKUKURU kwa kesi nzito 30. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kurasa za ndani basi la gazeti hili la Mwananchi kuna habari inayosema wakosoa utekelezaji wa bajeti, TAKUKURU kukata rufaa hukumu ya Mhando wa TANESCO. Na ukurasa wa 3 kuna habari inayosema Mlowola atimiza siku 135 TAKUKURU kwa kesi nzito 30. Wasomi waonya wa Tanzania kupenda matanuzi. Habari zote hizi utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande wa habari picha wa gazeti hili la Mwananchi unaonyesha daraja la Kigamboni lililojengwa na serikali kwa kushirikiana na mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF, kama unavyoweza kuona hapa katika habari picha ya gazeti hili la Mwananchi. Nikiweka pembeni gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari inasema bunge sasa la ufyata mkataba wa Lugumi, la kanusha kudai wakati katibu mkuu mambo ya ndani, mwenyekiti PAC wakili kudaiana mkataba huo. Habari kwa undani zaidi basi utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Kizimbani kwa kujilipa mishahara hewa 57, habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Serikali kuleta bei elekezi nyumba ya kupanga, habari hii utaipata pia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe kuna habari iliyotoka ukurasa wa kwanza ambayo inasema bunge sasa la ufyata mkataba wa Lugumi. Ngoja nikupe undani kidogo wa habari hii. Katika hali inayoonyesha kuwa suala la mkataba kati ya jeshi la polisi na kampuni ya Lugumi Enterprises kuhusu mradi wa utambuzi wa alama za vidole sasa analiogopesha bunge. Muhimili huo wa dola jana ulitoa taarifa inayopingana na maelezo ya mmoja wa wenyekiti wa kamati za chombo hicho cha kusimamia serikali. Habari kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema safari ya nje kumuondoa bosi TAKUKURU, serikali kuweka kodi elekezi. Kwa undani wa habari hizi basi utazipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Habari picha inamuonyesha hapa Rais John Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki akibadilishana hati na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir mara baada ya kukamilika kwa utiaji saini wa kuiwezesha Jamhuri ya Sudani kuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama unavyoweza kuona hapa katika habari picha ya gazeti hili la Nipashe. Nikiweka pembeni gazeti la Nipashe, nachukua gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari kubwa inayosema bunge la fafanua sakata la Lugumi. Kuhusu sakata la mkataba ulioibua mjadala, lataka maelezo ya utekelezaji wa mkataba Jumatatu. Habari kamili unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mitambo ya redio runinga marufuku bungeni. Habari utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili la Majira kuna habari inayosema bunge la fafanua sakata la Lugumi. Habari inatoka huko ukurasa wa kwanza. TAKUKURU ya mkalia kooni Mhando na wenzake. Mitambo ya redio runinga marufuku bungeni Dodoma. Habari hizi utazipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na kwa upande wa habari picha inaonyesha Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir akikagua gwaride la heshima la Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili. Nikiweka pembeni gazeti la Majira, nashika gazeti la The Guardian ambapo kuna habari inayosema Sudan Kusini yafungua ukurasa mpya Jumuiya ya Afrika Mashariki na zaidi ya eka 400 za tengwa kwa ajili ya viwanda Morogoro. Bunge la geuka sakata la Lugumi. Habari hizi tutazipata katika gazeti la The Guardian. Na kwa upande wa habari picha ya gazeti hili inaonyesha gari hapa limekosea barabara likaingia katika barabara ya mabasi yaendayo kasi, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili la The Guardian, nashika gazeti la Jambo Leo, Sauti ya Jamii.
Kuna habari inayosema JPM ameongeza ugumu wa maisha, Zitto Kabwe. Sekta binafsi imepunguza wafanyakazi 30,000. TAMISEMI imegeuzwa dampo. Waeleza sababu za kula kulala. Muhongo airuka management TANESCO. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo, sauti ya watu. Na kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema yaani kilango si mapya. Habari utaipata kwa undani zaidi kurasa wa 2 wa gazeti hili la Jambo Leo. Muhongo airuka management TANESCO. Habari hii inatoka ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Na kwa upande wa habari picha inaonyesha mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais John Magufuli akibadilishana mkataba na wanachama na Rais wa Sudan Salva Kiir, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili. Na nikiweka pembeni gazeti la Jambo Leo, nakamilisha habari za kitaifa na gazeti la Uhuru Wikendi, ambapo kuna habari inayosema waziri alalama, watumishi wavivu, waongo na walevi watupwa TAMISEMI. Habari utaipata kwa undani zaidi kurasa ya 4 ya gazeti hili la Uhuru. Sudani Kusini yajiunga Afrika Mashariki. Habari hii utaipata kwa undani zaidi ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vituo vya tiba za Kikorea vyafungwa. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nikifungua kurasa za ndani kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Tanzania na Rais wa Sudan. Pia kuna habari inayosema apanda kizimbani kwa kumdhalilisha rais. Mtafiti wa mazao Isaac Emili amepandishwa kizimbani akikabiliwa na shtaka la kumdhalilisha Dr. Rais John Magufuli kwa njia ya mtandao wa kijamii kwa kumuita bwege. Habari kwa undani zaidi utaipata kurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Kuna habari nyingine inayosema mhasibu Singida kizimbani kwa mishahara hewa. Habari zote hizi utazipata ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Na habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Sudan Salva Kiir na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili. Na nikiweka pembeni basi napata wasaa wa kukuletea habari za michezo kwa upande wa magazeti haya. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, kuna habari inayosema hatimaye Simba yapanda ndege. Habari hii utaipata katika kurasa za michezo za gazeti hili. Yanga kurudi kileleni leo, ni Ronaldo na Aguero Ulaya. Habari hizi utazipata ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema Man City yaihofia Real Madrid, Liverpool yatua kwa Villarreal. Habari utaipata kwa undani zaidi katika kurasa za michezo za gazeti hili la Nipashe. Na kuna habari inasema Yanga Mtibwa mechi kali leo. Habari pia utaipata. Na kuna habari picha hapa inaonyesha mshambuliaji wa Borussia Dortmund ya Ujerumani Amberg akishangilia bao kwa staili ya kuruka sarakasi, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili. Na nikiweka pembeni gazeti la Nipashe, gazeti la Majira kwa upande wa michezo, kiporo cha Yanga kinalika taifa leo, ni habari hii ambayo iko kwa njia ya swali, utaipata katika gazeti hili la Majira. Simba kushiriki mashindano ya Nile Basin. Na kwa upande wa habari picha inaonyesha wachezaji wa Yanga na kocha wao msaidizi Juma Mwambusi wakishangilia kwa staili yao, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili. Na nikiweka pembeni gazeti la Majira, kwa upande wa gazeti la The Guardian upande wa michezo, Yanga yataka kuishusha Simba na ulimwengu ang'ara TP Mazembe. Habari hizi utazipata kwa undani zaidi katika gazeti la The Guardian upande wa michezo. Gazeti la Jambo Leo, Yanga Mtibwa kazi ipo leo Taifa Stars, Man City kuivaa Real Madrid Ulaya, Simba kushiriki kombe la Nile Basin. Habari hizi utazipata katika kurasa za michezo za gazeti hili la Jambo Leo. Na kuna kwa upande wa michezo gazeti la Uhuru, Yanga kuishusha Simba kileleni leo. Habari hii ipo kwa njia ya swali na utaipata katika kurasa za michezo za habari za gazeti hili la Uhuru. Azam waondoka kwa mafungu. Habari kamili utaipata ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru.